Usajili wa mitihani ya kitaifa kwa watahiniwa wa darasa la 8 na kidato cha 4 ulianza Juni tarehe 2. Wamiliki wa shule za umma na kibinafsi wanalalamikia kuwa sheria hiyo inasababisha hali ya kuchanganyikiwa kwa sababu maelfu ya shule yana watahiniwa wanaopungua 40 waliopangiwa kufanya mitihani ya cheti cha shule ya msingi KCPE na cheti cha shule ya sekondari KCSE. Mwenyekiti wa shule za sekondari Ndimuli Kahi anasema sheria hiyo inawahangaisha mno walimu wakuu hasa kutoka maeneo yenye ukame na mamia ya shule za vijijini.
While we are aware that this could be one way to cut costs on the management of examinations, but the decision has been taken at the time when schools cannot increase their candidature.
Kahi pia anashangaa ni kwa nini uamuzi muhimu kama huo ulifanywa bila kujadiliana na wasimamizi wa shule.
In the arid and semi-arid areas where the schools are very far from each other, how will this program impact on them? Does it mean now the students of school A will have to be taken to school B and camp there?
Wakati huo huo, ametoa wito kwa Baraza la Kitaifa la Mitihani kutekeleza amri hiyo kwa awamu ili kuwapa fursa walimu wakuu wajiandae.
It is our view that this particular circular could be implemented in phases, so that by and by we increase the number of students. From 15, maybe we could have increased it by 100% to 30. Then subsequent years we reach 40.
Amri hiyo kwa sasa inaathiri shule 3,800 za msingi na sekondari na watahiniwa 122,000. Hivyo basi, washikadau katika sekta ya elimu wanataka kukongamana na kujadiliana na Wizara ya Elimu ili kupata mwafaka wa kudumu.
So I would kindly want to ask the Ministry of Education that to reconsider.
Shule zinazoathirika pakubwa pia ni zile za wanaoishi na ulemavu ambazo karibia zote zina watahiniwa wasiofika 40. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Busara na Aman.
And we shall make it.